Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna shabiki hapa mmoja akajitoa muhanga kwa Zari the Boss Lady. Baada ya Zari bwana kuwa ameposti hiyo picha ambayo inaonyesha paja lake liko nje nje.
Sawa. Sawa.
Huyu anajiita Oliver Baguma hajafurahishwa sana na hicho kitu.
Sawa. Zari kujiwekaweka hivyo.
Zari kujiweka hivyo, kujiweka upaja nje, hajafurahishwa sana na hicho kitu.
Kuweka upaja nje. Sawa.
Yeye huyu binafsi ameona Zari the Boss Lady ni kama vile yuko uchi.
Sawa. Kulingana na yeye, huenda atakuwa huyu ni mgeni huyu. Atakuwa ni mgeni kwenye peji ya Zari the Boss Lady kwa sababu mashabiki wa Zari washagachoka. Kaini kusema kwamba hatushagazoea, tuseme hawajachoka, washagazoea kwa sababu Zari sio mara ya kwanza kujiachia hivyo. Yaani ni sawa tumchukue, ni sawa na yani kwa mfano ingetokea star gani ambayo hajawahi kuanika sehemu zake hivyo, yani upaje nje hapa bongo bongo, yani tumchukue hata au kama Zamaradi hivyo.
Zamaradi Mketema.
Leo hii atoe upaja wake nje hivyo watu washangaa. Lakini mtu kama Ezekiel, Irene Uwoya, Wolper, Nandy, wanani, yani wote akina Zuchu, akina Hamisa Mobetto, hakuna mtu akushangaa. Fahyvanny, hamna mtu akushangaa. Na watokee mtu ambaye sio wa kawaida, afu atoe ule upaja ndo nashtuka kidogo.
Wakina Kajala
Kawaida hao.
watu wanaenda mbali, wanajua mpaka tatu za kiunoni.
Yeah, kila kitu yani. Kwa maana yake hao hawezi hata akashtua.
Mpaka mtu mmoja anauliza sasa, mbakisa nini mama?
Yaani kwa sababu yani Kajala hawezi akashtua kama hata kiposti picha ya namna gani. Hawezi akashtua kabisa. Yani hao wanawake wote mastambo tofauti na wakina Zamaradi ambao tumesema kuna watu kidogo ambao wana wenyewe washagatoka kwenye hizo level. Kuna wakina Elizabeth Michael wote japokuwa wameolewa lakini bado mapaja onekaga nje. Wakina Mange Kimambi tushagazoea, yani sio kawaida. Kwa Zari the Boss Lady pia miongoni mwa watu ambao wanakaga hivyo. Kwa tushagazoea kwamba wako hivi na hivi na hivi, kwa jawa wako hivi na hivi na japokuwa gani wa filter, kwa unakuta wenyewe OG unakuta sio hivyo. Lakini tushagaziona sana, tushaona sana. Tuenda mpaka mbali yani, tushaona kidogo sana. Tushaona mbali sana.
Sasa Oliver Baguma akaja akasema huwezi funika mwili wako wote.
Okay.
Huwezi funika mwili wako wote. Zari the Boss Lady akaja akamjibu Oliver Baguma kwa kumwambia siwezi, pole sana.
Siwezi kufunika.
Alafu akamwambia pole sana.
Pole sana. Mtoto Oliver ana maadili. Sisi wataalamu wa mambo wanasema kwamba Oliver ni mtu ambaye ana maadili, anajaribu kuwakumbusha. Lakini hapo alishazoeleka Zari, kwa hiyo hawezi hata akasema kwamba eti nibadilike kwa sababu ya hiki na hiki nivae hivi. Tushamzoea. Hatari mno.
Oliver akaja akamwambia pole. Siwezi kufunika, lakini pia nikwambie tu pole.
Sawa.
Skola Mso akaja akasema well answered Zari the Boss Lady.
Sawa. Kwamba siwezi kufunika, kwa hiyo pole kama utaenda kuumia. Kwa hiyo kama kuna kitu kingine tena ongea, lakini siwezi kufunika.
Huyo hapa akaja akasema riri,
Sawa?
huwezi kufunika kweli?
Zari the Boss Lady.
Sasa kwamba Oliver Baguma ukifunika wewe inatosha. Allah,
Sio lazima wote tufunike.
mashabiki hao.
Sawa?
Hapo mwingine akaja akasema kwamba funika wako kwanza. Sasa kwamba sweet 16 years 16, alafu sijui akamalizia nini. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Oliver Baguma, rudi kwenye line yako, tutolee jam traffic hapa.
Tuondokee hapa. Unakuta hapo Zari asingemjibu hata watu hata wasingemshambulia kihivyo, lakini kwa sababu Zari kama vile kamjibu, wanaona vile Zari kakasirishwa na hichi kitu alichokiandika mdada.
Yani
Kwa hiyo wamemind sasa kwamba sasa wewe inabidi na wewe tucheze na wewe, lakini Zari asingejibu, mimi na mimi yote asingetokea.
hapo mwingine akaja akasema kwamba Zari the Boss Lady, yani asante sana my sweet lady, atajifunza kukaa kimya next time.
Ache mdomo mdomo, ache kihelehele, ache kubobwaja sana. Okay? Haya, Zari the Boss Lady.
Lakini amekumbusha ndio shauri.
Natoa ushauri kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwamba ole wake yule amwingizaye mtu kwenye majaribu. Kwa kuna watu ambao wakitazama tu hivyo unaingiza kwenye majaribu moja kwa moja, unaanza kutamani, utaanza kuzoom paja la Zari, yani mwanamke huyu ningekuwa ni wa kwangu yani. Unajua kuna zile za hivyo, mtu anajikuta anaanza kwa sababu Mungu anasema kwamba hata matamanio tu yale ambayo mtu anatamani hii ingekuwa hivi ningefanya, tayari umeshazini naye tayari yule mtu, kwa maana yake umetenda dhambi. Kwa hiyo sasa Baguma yeye alikuwa anajaribu kumuelezea Zari kwamba jamani, unafunika mwili wako. Kumbushia tu yani, jistiri, unaambiwa jistiri basi kidogo. Lakini ndio hivyo, ni kazi sana.
Huyu hapa mgasa kwamba my best model young, gorgeous, smarter and blessed than haters. Oh mama, you look so sweet. Anasema pale ambapo when I grow, nikikua, anasema nataka Mungu aniongoze niwe smart kama boss lady huyo, Zari the boss lady. Anasema please God bless my hustle.
Okay. Mungu akusaidie tu ufanikiwe. Pambana.
Huyu mwingine sasa kwamba huyu mwingine anasemaje huyo? Kwenye app ya njaa ya Marekani akaanza kuchokonoa my boss lady, usimpe kiki tena yule.
Mange Kimambi. Ndio mwenye hapo ya njaa.
Sasa kwamba my mommy certification, one of the most coolest and humbled unless I treasure you, my queen. Kwa sababu kwamba ujambo shemeji, kwa sababu kwamba Zari warembo wote Ukraine wametoka kutetea nchi yao, ila inasemekana wanakufahamu, wamekutaja ukajitolee na wewe dada, tiketi ni bure.
Ndio amekufahamu amekutaja. Kuna mdada mmoja ambaye sasa kwa Miss 2010 na ngapi huko Ukraine, naye pia amejitolea kwenda kupambana. Sema kule wako vizuri sana. Miss alafu amejitolea kwenda kupambana, alafu akatoa ushauri akamwambia naombeni jeshi muweze kutoa alama zote za barabarani kuweza kuwapoteza direction hawa wa Russia. Alafu ikaonekana kama vile ni wazo zuri sana limepokelewa kwamba of course katoa wazo zuri, si tukitoa alama zote za barabarani manake watakosa mwelekeo wapi ni wapi.
Tayari binti ameshaonekana vita ameiweza.
Ana kitu kwamba watapoteana kwamba huku ni wapi, kwa sababu unajua zile alama za barabarani zinaelekeza mara huku, ukienda huku si inaonyesha kwamba mikoa fulani iko huku si ni nini. Kwa hiyo hizo alama zote zikiondolewa barabarani maanake kabaki tu barabara nyeupe, hakuna alama yote.
Sawa kabisa.
Maanake technique.
Nchi narudi nyuma.
Hatari. Yes, kila kitu kinaondolewa hatari. Yaani maanake hata kama
Unaangalia mwanangu pale Kevo, mwanangu walivyosambaza
mji umeshakuwa ovyo. Magorofa yanashushwa, kwa mwisho wa siku nakuta tena kujenga upya.
magari ya
Effect kubwa sana yani. Uchumi unayumba kwa njia hizo.
Tuombe sana Mungu aise vita iweze kuisha.
Kweli.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.